Ya kile kilichokuwa kimebebwa ndani ya tumbo la mama yako. Wokovu ulio nao kuna aliyekuzaa naye ni Yesu. Tafsiri ya neno tunda maana yake ni mtoto, na huyo mtoto ana asili moja ya kile kilichokizaa. Ukimwangalia mzee Seni anafanana na Paulo, ndio? Urefu, sura, ukimwangalia Gomez ni mzee Remigius, yaani ukimwangalia tu na baba yake huyo hapa. Na hata mama, kuna watoto wanaofanana mama. Yaani kile kilichozaa lazima kifanane na kilichozaliwa. Ndio maana Yesu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo lazima tufanane na Yesu aliyetuzaa. Kama yeye ni mzazi ametuzaa, na sisi tutazaa. Kuna watu wanaenda kuzaa, kuna watu wanaenda kuzaa, maana baba yao ana uzazi, na kwa kuwa ana uzazi, ndani yako kutakuwa na uzao, na tumbo lililobeba huo uzao litazaa kile kinachofanana na wewe uliyekizaa. Kama wewe una maono makubwa, maana yake yatazaa vitu vikubwa. Kama wewe ulikuwa una viwango vikubwa katika maisha, kwa sababu umebeba mimba iliyo na maono makubwa, yataenda kuwa makubwa. Kama unawaza kuwa na viwanda, kuwa na maendeleo, maendeleo yatazaliwa, maana yake tumbo limezaa maendeleo, au limebeba maendeleo, limebeba mimba ya mafanikio, limebeba mimba yenye uzao wenye matunda ambayo yanafanana na yule aliyebeba hiyo mimba. Haleluya! Kwa hiyo tunaona tunda lililoko ndani ya hiyo mimba, wewe unafanana na hilo tunda, na hiyo mimba inafanana na wewe. Huwezi ukabeba mimba isizae mtoto ukazaa manyamanyama. Kuna mtu mmoja alizaa kondoo, sijui ilikuwa Nzega, ulisikiaga? Sasa huyo mtoto alitungwa mimba na nani? Maana yake alilala na kondoo. Niliwahi kufundisha huku, ni hamjui miti ya miparachichi. Kwetu kuna miparachichi mingi. Yaani ukienda kule mkoa wa Kagera kuanzia Ngara huko kwenda hivi, utakuta miti ya miparachichi inazaa kitu kinaitwa parachichi, au kwa lugha ya Kizungu wanaita avocado. Na ule mparachichi hauwezi kutunga mimba ya chungwa au pera. Kwa kila kitu kinafanana na kile kilichokizaa. Mparachichi unazaa parachichi, mwembe unazaa embe, chungwa linazaa mchungwa unazaa mchungwa. Sawa sawa. Mwanadamu anazaa mwanadamu mwenzake, sio nyani, sio ngedere. Anazaliwa mtu mwenye umbile na sura la kiutu la kibinadamu, mawazo kama ya binadamu. Na kwa kuwa Mungu ndiye aliyetuzaa, lazima tufanane na Mungu. Sasa hapo ndio tunatofautiana na wale wenye imani ile wanasema Mungu azae, Mungu anazaa. Sema Mungu anazaa. Wewe umezaliwa wapi? Kwa mfano, ungejua historia ya maisha yako ulikokuwa, ungejua kwamba mimi sikuwepo Tanzania, nilikuwa naishi mahali pengine, lakini kwa kutaka kwake na kwa mapenzi yake Mungu akakuzaa akakurejesha tena kwenye familia hii. Ndio maana wote mnakaa pamoja, hakuna mita moja moja. Kuna mita moja moja humu? Imo. Kuna mita moja moja humu, mnakimbiana humu, mnaaminiana, mnajua kabisa sisi ni watu wa moja, hatuna ugonjwa, sisi ni wazima. Na ndio maana ukikaa na mwenye pepo alikuingii, kwa sababu wewe sio miongoni mwa wenye pepo, wewe ni moto. Pepo hawezi kukusogelea, anakaa kimya, lakini anapoambiwa jina la Yesu tu hapa anasema jamani, mimi ngoja nitoke na mimi nikuachie nafasi uwe kama wenzako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kilicho Hujafanana na Yesu, huna moyo wa Yesu, huna roho wa Yesu, hujazaliwa na Baba, uko katika mwili. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Somo la leo ni zuri. Somo la leo ni kama adui au yule alaye amekusudia kula maisha yako, kula vitu vyako, kula mtaji wako, leo hali hathubutu kula, maana huu ni mwezi wa sifa kwa Bwana. Sasa utamrudishiaje sifa kwa Bwana wakati kuna vitu vinaliwa? Mimba itakayotungwa leo usiku haitafia tumboni, haitaliwa. Chochote kile kitakachotungwa kuanzia sasa hivi kitaishi mpaka kizaliwe kifanane na kile kilichokizaa. Kama sisi ni watu wa Mungu, lazima tufanane na Mungu, na hakuna atakayetuua na hakuna atakayekula afya yetu wala maisha yetu, maana Mungu wetu hafi. Yeye ni moto. Sema mimi ni moto kama baba yangu alivyo moto. Moto ulao. Na sisi ni watoto wa baba anaitwa moto ulao. Sikiliza, kila kitu kina tumbo, kila kitu kina nini? Hebu shika tumbo lako, sema hili tumbo limebeba mimba, na hiyo mimba inaenda kuzaliwa. Na kwa kuwa Mungu amenipa tumbo la uzao, lazima lizae. Haleluya. Ndio maana nimesema maombi, mafundisho ya leo yataambatana na maombi. Na hatujawahi kufanya hivyo. Kwa tunahubiri, tunaombea wagonjwa. Leo tutaombea tumbo linaloharibu mimba, wale wanaokula mimba au wanaoharibu kile kilichotungwa ndani ya hilo tumbo, hawatathubutu. Hawatathubutu. Kama walikuwa wanakusudia korona ije ile uhai wako, haitathubutu. Sisi hatuombei korona, tunaombea yule anayekula vile vilivyozalishwa. Mimi ni uzao. Sawa sawa, ni uzao. Yeyote yule anayetaka kula huu uzao hatathubutu kula uzao. Uliwahi kuona moto unaliwa? Jaribu kula moto uone. Sema mimi ni moto kama baba yangu alivyo moto ulao. Kwa ukiona kilichozaliwa ujue kilibebwa ndani ya tumbo la uzazi. Sisi wote ni matokeo ya mimba zilizobebwa na wazazi wetu. Vitu unavyoviona ni matokeo ya tumbo lililobeba uzao. Hata jengo hili unaloliona ni mimba ilibebwa ndani ya utumbo la uzao. Ndio unaona mimba imeonekana, mtoto ameonekana, hili linaonekana, nguo hizo unaziona, spika unaziona, kile unachokiona kimetoka kwenye tumbo la uzao. Na wewe unao uzao. Jivunie hilo, sema na mimi ninao uzao. Ndio maana nikitengeneza karanga zinauzika, maana yake zimetoka kwenye mikono safi isiyozaa mapooza. Chochote utakachokifanya hakitafia tumboni, lazima kizaliwe na kikue, kizae tena, kiongeze tena. Kama ni mtaji mdogo uongezeke tena. Haleluya! Kwa hiyo ukiviona vitu vyote vinavyozaliwa utambue ya kwamba kuna tumbo la uzazi lilibeba na likazaa na lilihifadhi mpaka ikafika siku ya tarehe ya kuzaliwa, ikazaliwa. Kuna watu hapa wamechelewa kuzaa. Usije ukawaza kwa nini nimechelewa kuzaa. Kuna sababu. Kuna sababu. Ili ujumbe huu ufike leo, ili jioni. Aya. Ukumbuke tarehe 5 mwezi wa 4 2020 kwamba ni mwaka wa kushangaza. Wakati mtu wa Mungu anahubiri habari ya tumbo la uzao na kuharibu kile kinachokula vilivyozalishwa, mimi ndio siku niliyobeba mimba majira ya saa 6 usiku. Aya. Nataka ushuhuda hapa, tarehe kama ya leo, watu wasimame washuhudie.
Na mtashuhudia kweli. Nakwambia hivi, utashuhudia kilichozaliwa kutokana na mafundisho haya ya kuharibu yule aliyekuwa anaharibu vinavyoingia ndani ya tumbo la uzazi. Tarajia kushuhudia, na tutakuwa na shuhuda nyingi mwaka kesho, nyingi sana kuliko hata mwaka huu. Maana mwaka wa kushangaza utawashangaza, unawaingiza 2021 una vitu vingi kuliko ulivyokuwa navyo mwaka huu. Maana tumbo la uzao huu la mwaka huu ni la kushangaza na kustajabisha. Mimba inaweza ikazaa mapacha wanne, mapacha watatu, mapacha wawili. Ujue kwamba mwaka huu kushangaza. Tarajia. Kila kitu unachokiona kina tumbo. Hebu chukulia mfano sisimizi. Nani aliwahi kuangalia sisimizi? Mimi ni mtafiti, huwa naenda naangalia kabisa, naangalia, nakashika na kaangalia. Alafu najiuliza, hivi haka nako kanazaa? Nani anajua nyigu? Majigu. Kana kamrija hapa kadogo tu, alafu huku kana kakiuno kadogo, lakini chakula kinapita kwenye kale kamrija. Au Mungu mahesabu yake ni ajabu. Sasa Mungu anatengeneza vitu vya ajabu. Kila unachokiona kina tumbo la uzazi. Na Biblia inasema hapata kuwepo miongoni mwenu katikati yenu asiyezaa, aliyetasa. Hayupo. Labda kama wewe uliharibu mwenyewe, labda kama ukubali neno la Mungu linavyosema. Imradi Mungu ameumba wewe, ndani yako akaweka tumbo la uzazi, lazima uzae. Hiyo mikono lazima izae. Kila unachokifanya kizae na kinazaa matunda na yanadumu, ili Mungu wetu atukuzwe ndani ya mwana aliyetufanya sisi, aliyetuchagua sisi, aliyetuweka sisi. Kwa kama unawaza mambo makubwa, maendeleo makubwa, mafanikio makubwa, ustawi mkubwa kwenye maisha yako, yale mawazo yatazaa vitu vikubwa kulingana na kile ulichokiwaza. Kama Mungu ameweka wazo ndani yako, lazima lile wazo lizae vitu ambavyo vitaonekana kulingana na kile ambacho ulikuwa umekibeba. Tunapoona wajawazito tayari tunajua kuna watoto. Huwezi kubeba mimba ya hewa au ya maji au ya minofu. Unabeba mimba ya mtoto, matokeo ya kile kilichobebwa na tumbo la uzao. Na yule aliyekitungisha ana uwezo wa kusababisha kile kilichotungwa ndani kizaliwe. Nilikuwa nasoma masuala ya biolojia. Wataalamu wanasema mwanaume kama hana uwezo wa kutungisha mimba, zile mbegu zake zinapokwenda kwenye mji au mlango wa mji wa tumbo la uzazi zinaliwa. Sasa ni kitu gani kinachokula? Kipo kinachokula. Ndio maana utakuta miaka yote watu wanalima mbegu hazioti, kuna kinachokula. Sasa kile kinachokula hizo mbegu tutakiharibu. Kulikuwa na yule anayekula, na si kwa sababu wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unajua, ila ufunuo au mafunuo ya kile kinachoharibu mtaji wako au kinaharibu vile vile vitu unavyovizaa. Haleluya. Twende tukasome habari ya Wafalme. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Nchi ina tumbo. Wakati Mama Sela anasikiliza lile somo la ardhi, Kuisemesha ili izae. Sasa nikwambie, nchi ina tumbo hii unayoiona. Nchi na nini? Nchi na tumbo. Na ndio maana unaona tukipanda mahindi yanaota. Maana yake yana tumbo linalobeba mimba ya mahindi, mimba ya miembe, mimba ya michungwa, mimba ya mawe. Vitu vyote vinatoka kwenye ardhi iliyobeba vitu. Sasa sikiliza. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Nchi inazaa mapooza. Angalia eneo unalokaa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna kinachoonekana. Kazi unafanya, biashara unafanya, una jitihada zote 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 umefanya, lakini hujui kinachokufanya wewe usivuke, usistawi, usiongezeke, vitu vyako visiongezeke, mapato yako yasiongezeke. Uko hapa unaomba, Baba nikumbuke, Baba nione. Mji wa Yeriko ambaye alienda Elisha, watu wa mji wakamwambia, mahali hapa tuka hapo ni pazuri na mji ni mzuri na watu wanaokaa kwenye nchi hii ni wazuri, lakini kilichoko hapa maji hayafai, maji ya mji hayafai, yanaingia mjini, vitu vinavyolimwa vinakufa, watu wanakufa. Maana yake chanzo cha maisha ya watu kina uchungu, kina sumu, kinazaa sumu ya kuua vitu. Kama uonavyo mtu wa Mungu, fanya ufanyavyo, sababisha mji huu uzae vitu, watu vikue, watu wapate matunda ya mji. Lakini tunaomba utusaidie. Na wewe hapa lazima ujue sababu ya vitu vinavyoliwa kwenye maisha yako ni nini. Kitu gani kinachokula vile unavyozalisha? Kitu gani? Ukipata huo ufunuo tayari umepona, tayari mtaji wako umepona, biashara yako imepona, maono yako yamepona. Ngoja mimi nikuambie, huduma hii si unaiona? Hata kama umetoka kuzimu ukaja kwa sura ya malaika wa nuru, unanielewa? Utajirengesha tu mwenyewe, utakuja kuniambia, baba, unajua mimi kwa kweli hapo unavyoniona nilitumwa kwa ajili ya kazi hii kuhakikisha kwamba. Unajirengesha mwenyewe, alafu na mimi nakukumba sasa, karibu sana, njoo bwana, haleluya, mwanangu, usiwe na matatizo, mimi niko pamoja na.